Angalia vizuri kabisa, utaona yamkini ufahamu why I'm teaching you this, but I want to shift you ili usiingie kwenye corruption early. Kuna mwingine nguvu ya maisha yako ni elimu uliyokuwa nayo. Kama nimesoma, mimi ni doctor na masters, I can go anywhere, I'm talented. Kuna mwingine nguvu ya maisha yako ni kipawa ulichokuwa nacho. Praise hallelujah. Kama nguvu ya maisha yako ni kipawa ulichokuwa nacho, corruption iko mbele yako. Are we together? Are we together? I want to shift you spiritual. I don't want this world to control you. Ask yourself, kitu gani ambacho kikicollapse kwenye maisha yako huwa unalalamika? When the business is getting lost, you complain. Why you complain? Because the strength of your life is in the business. Why if things are not moving you complain? Kwa nini vitu kama haviendi unalalamika? Unalalamika. Kwa nini kama kampuni yako haipati tena unalalamika? Kwa sababu nguvu ya maisha yako ipo kwenye kampuni. You are going to the church, lakini the strength of your life ni kwenye kampuni. Ndio maana kampuni inapokuwa ina shake, even you shake. Why sometimes you complain? Kwa sababu the strength of your life ipo kwenye elimu yako ya PhD, ya masters. Unapokuwa upati kazi, you start complaining because the strength of your life iko kwenye elimu yako. Kwa usipopata kazi, uanza kulaumu wachawi, unalaumu hivi, unalaumu nini, unalaumu nimerogwa, unalaumu ndugu wananizuia, uanza kuwatukana watu ambao hawana hatia, kwa sababu the strength of your life ipo kwenye elimu yako. Kwa there's no way, kwa unapokuwa hujapata kazi, it's very easy to complain. Remember, I told you this, and I'm telling you this. If you allow things of the world to control your life, meaning nguvu ya maisha yako ni ya vitu vya ulimwengu. Sasa vitu vyote vya ulimwengu vina expire date. Itakapokuja expire date, praise God, hallelujah. Are we together? Utaanza kucomplain. So what exactly the strengths of your life? Nini hasa nguvu ya maisha yako? Ukijua siri ya nguvu ya maisha yako, hata kama vyote vya mwili vikiondoka, you will remain with joy and peace because the strength of your life is Jesus. Praise God, hallelujah. If the strength of your life is Jesus, there is no way where the business collapse, where the car collapse, where the house collapse, where the west collapse, you remain strong and strong. Unaweza kuwa dhaifu tu kama nguvu ya maisha yako ipo kwenye mali ulizokuwa nazo. Kuna mwingine nguvu ya maisha yake ni kipaji alichokuwa nacho. Praise hallelujah. Are we together? Okay. I'm a pastor. Kama daddy hanioni, anililizi, naenda naondoka zangu. Kwa sababu nguvu za maisha yako, it is not Jesus, it is your calling. Praise hallelujah. Kwa sababu kipawa aidha mchungaji au nabii. Praise hallelujah. Are we together? Ni zawadi aliyopewa kila mtu. But when you submit your calling to Jesus, praise hallelujah, meaning the strength of your life hakiwi kipawa, bali anakuwa ni Yesu aliyetamia kipawa. So hata kama una huduma, when things going wrong, oh my God, haulalamiki Kwa sababu nguvu yako wewe sio kanisa, nguvu yako ni Yesu. Praise God, hallelujah. Are we together? Hata watu wakiondoka, utabaki peke yako. Praise God, hallelujah. Utaongea na miti. Praise God. Kwa sababu the strength of your life is Jesus.
No.
So why you are complaining? Malalamiko yanakuja kwa sababu nguvu ya maisha yako ipo kwenye kipawa chako. Malalamiko yanakuja kwa sababu nguvu ya maisha yako ipo kwenye kampuni uliyokuwa nayo. Ndio maana kampuni inapokuwa hakuna tenda, you start complaining. Praise the Lord. Hata kama demons hamna, hakuna wachawi hamna, unalalamika, nimelogwa, nimelogwa. You are kidding yourself. Praise God, hallelujah. Lakini mtu ambaye nguvu maisha yake is Jesus, hata kama kampuni ina wateja, sema I have Jesus. Oh my, I can move forward. Praise God, hallelujah. That's why I told you it's not about the blade, it's about the word. Praise. What exactly the strength of your life? You know yourself. Ukiwa una pesa unaumwa kabisa. Mimi sielewi. Mimi sielewi. Mungu ameruhusu ili uweze kujua kwamba ile atmosphere ya maumivu unayoyaona, ameruhusu uweze kujua kwamba wewe nguvu yako ipo kwenye pesa. Ndio maana pesa isipokuwepo you complain. Because the strength of your life is not Jesus. The strength of your life what? Is money. Unaweza ukawa unakuja kanisani kusali, lakini nguvu yako sio Yesu. Ndio maana kama huna kazi, kila ndugu atajua huna kazi. Praise God, hallelujah. Kila mtu utamwambia niombee. Kila mchungaji atakujua. Because the strength of your life is not Jesus. But if the strength of your life is Jesus, no matter what comes in the way, say, I have Jesus, the strength of my life. Praise God, hallelujah. Aliyesema usisumbukie kesho, maana kesho inajisumbukia yenyewe. Do we know? Kuna mtu akiwa ana pesa anaumwa kabisa, anakuwa mgonjwa kabisa, kwa sababu nguvu yake ipo kwenye pesa. Money can come and go. Jesus will remain forever and ever. Na hana expire date. It is a time to shift your heart. It is a time to shift your life. To put your life in the hand of Jesus. Ukifanya nguvu ya maisha yako awe ni Kristo, na ukifanya maisha yako awe ni Yesu, nothing can drive you. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, praise hallelujah, sitaogopa nini mabaya. Kwa sababu nguvu ya Daudi haikuwa kwenye ufalme aliyokuwa nao. Nguvu ya Daudi haikuwa kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Nguvu ya Daudi haikuwa kwenye mali alizokuwa nazo. Nguvu haikuwa kwenye jina. Nguvu ya Daudi ilikuwa kwa Bwana. Praise God, hallelujah. Kwa exact kwamba nguvu ya maisha ya Daudi haikuwa kwenye position aliyokuwa nayo. Ask yourself, baada ya kupata kazi, because the strength of your life ni kazi nzuri nini uliopata. Ndio maana hata Mungu akisema acha hii kazi, huwezi kukubali, kwa sababu the strength of your life is your work. Look within your heart. Angalia maisha yako yameshikiliwa na nini? Kilicho yashikilia maisha yako. Praise God, hallelujah. Kilicho yashikilia maisha yako ndicho kitaweza kuambia kesho utakuwaje. Praise God, hallelujah. Kwa ina maana kwamba kama pesa ndio imeshikilia maisha yako, maana yake itakwambia kesho naondoka. Nafanyaje? Naondoka. Hata kama you have million dollars, Unashangaa zina disappear even you don't understand. Ulikuwa na milioni 1 imetumika tumika, hata wewe uelewi imetumika tumikaje mpaka imeisha. People of God, what are the things of your life? Why you are in collapse? Why you are facing challenge now? Kumbuka nguvu yako ilikuwa sehemu gani. Ndio maana if money is the strength of your life, can take you to kumwona, kumdharau mkeo, kutafuta mwanamke mwingine, because money is the strength of what? Of your life. Can tell you find another beautiful lady. You know, huyu mwanamke ulioa wakati maskini. You know now you have money. So you can select one of the beautiful lady. Unajua mkeo uliokuwa naye huyu sio hata kuna naye hata sehemu kwa wenzio. Praise hallelujah. Umenunua brand new car. You have V8. Unamwangalia mkeo anasema, ah, bwana we kaa nyumbani watoto inabidi wasimamie kuwafundisha nini kwenye V8 uko peke yako. Unampitia bibi sehemu. Praise God, hallelujah. Are we together? Full tinted. Lakini mkeo uliyekuwa naye kwenye tabu, baada ya kumzalisha umeona amechoka sasa. Because the strength of your life is money. Praise. So you find mtu ambaye anakuwa kipota kwa kwenda naye sehemu kwa marafiki zako. Mama yenu mdogo huyu. Lakini corruption iko mbele yako. Corruption iko wapi? Mbele yako. Ask. Watu wengi walikuwa wanaingia kufanya uhuni kwa sababu ya nguvu ya maisha yao ni pesa walizokuwa nazo. Kwa I can convince anyone because I have money. According to the word of God, pesa ni jawabu la mambo yote. Lakini kwa ambao hawana Kristo. Are we together? Are we together? Lazima uelewe kwamba neno pesa ni jawabu la mambo yote linaelezea watu gani? Linaelezea watu ambao hawana Yesu, sio waliokuwa na Yesu. Praise God, hallelujah. Watu ambao wako na Yesu, Yesu ni jawabu la mambo yote. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Oh my God, oh my God. Kuna wakati pesa uliyokuwa nayo haiwezi kukutibu. Praise God, hallelujah. Are we together? Pesa uliyokuwa nayo hainaweza to raise the dead again. Praise God, hallelujah. Hata ndugu akiwa unatamani mke amefariki unampenda, unataka afufuke, wewe ni bilionea, pesa haiwezi kumfufua. Jesus can raise him again. Oh my God. So now we refuse. Sisi ambao tuna Kristo, pesa sio jawabu la mambo yote. Jesus is everything. Praise, and Jesus is the strength of our life. No matter what happened, praise God. Whether bad or good, whether come and go, but Jesus is the strength of our life. Uwe na kazi, una kazi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Yesu ndiye jawabu la mambo yote. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Look within your heart. Angalia ndani ya moyo wako, angalia. Unajiinua kwa nini? Nini kinakufanya uwadharau wengine? You will know. You make yourself better kwa nini? Utafahamu kuna sehemu, kuna kitu ambacho ni nguvu ya maisha yako. Kwa sababu hauwezi kujiinua for no reason. Hauwezi kujiona bora for no reason. Lazima kuna kitu ambacho kinafanya ujione nini? Bora. What exactly the things of your life is your decision to choose. If the strength of your life is Jesus, praise hallelujah, there is no way you can go down. You will go up and up and up. Hautahangaika na vitu ambavyo nakwambia leo vinakuja vinaondoka. Praise God, hallelujah. Because Jesus is the same yesterday, today and forever more. Why you make yourself better more than others? Because the strength of your life ni ya vitu vya ulimwengu huu. Utaniambia nini? Kwanza mimi na kwangu.
Very simple. Na kwangu, na nyumba yangu nzuri, na mme wangu, na magari, nahangaika nini na wewe? Because the strength of your life ipo kwenye vitu vya ulimwengu. People of God, what exactly the strength of your life?